Kwanza habari yako meneja.
Salama ndugu yangu.
Mimi ningependa kufahamu tukio la moto huu lilianza saa ngapi kwanza?
Mimi nilikuwa nyumbani majira ya saa 1 nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba jengo limepata moto. Kwa hiyo mimi kufika hapa nikakuta tayari moto ushakolea. Ndio.
Na labda chanzo, labda baada ya kufika umegundua ni nini ambacho kilisababisha ajali hii?
Mimi kwa hisia zangu nahisi ni shoti ya umeme. Ndio.
Na mliwapigia fire na walikuja kwa muda gani kuhakikisha kwamba labda wanawahi?
Fire walipigiwa na walichelewa sana kufika kwenye eneo la tukio.
Walipofika walikuta hali ikoje?
Walipofika walikuta hali tayari moto ushakolea sana. Ndio.
Kwa hiyo hamna chochote ambacho kiliweza kuokolewa kwa hapa.
Yaani vilivyookolewa ni hivi vitu unavyoona, viti, baadhi ya mali chache chache kama viti, lakini mali nyingine zote zimeteketea.
Labda hasara ya hapa, labda kama mmeangalia kwa haraka haraka labda, au bado hamjafanya tathmini?
Na tathmini bado, tutakapokuwa tumefanya tathmini tutajua ni hasara ya shilingi ngapi, lakini hasara ni kubwa sana.
Hamna mtu yoyote ambaye ameathirika kwenye tukio hili?
Hakuna mtu yoyote aliyepata, wote walibahatika kutoka.
Labda nikumbushe jina lako.
Mimi naitwa Allen Kweka.
Ndio meneja hapa.
Ndio manager.
Asante, pole sana.
Asante.
Kwa huko nako tunaona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.